Mtazamaji wa Ipinda Online TV, karibu tena katika kipindi chetu cha Sauti ya Vijana, ambapo leo nipo na katibu wa Chadema mkoa wa Mbeya, lakini pia nipo na aliyekuwa wakala kwenye kituo cha uandikishaji, kituo cha kupigia kura. Na pengine Mheshimiwa Katibu, leo tuna jambo moja tu ambalo tunaweza tukawa tunazungumza.
Naam.
Tutazungumza sana kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni namna gani zoezi hili limeenda na namna gani zoezi hili linashawishi uchaguzi wa mwakani au linatuambia nini kuhusiana na uchaguzi unaokuja mwakani. Na mimi nikusihi mtazamaji uendelee kuwa nasi kuanzia sasa mpaka wakati mwingine ambao tutakuwa tunaendelea huko baadaye. Pengine kwa kuanza, ndugu zangu, habari ya huko kutoka?
Kaka, habari yangu ni salama sana. Mimi namshukuru Mungu naendelea, niko salama. Labda habari ya ninyi hapa na
Sisi tuko salama na tukukaribisha ofisini kwetu kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Na pengine kwa kuanza, wewe ni katibu wa mkoa wa Mbeya na umeshiriki kwenye zoezi la uchaguzi kwa 100% naweza nikasema. Na miongoni mwa maeneo ambayo wewe unatoka kwa maana ya nyumbani, mlifanikiwa kushinda kijiji, kijiji, nikupongeze sana.
Asante sana.
Lakini pamoja na hayo, kwa zoezi hili namna lilivyoenda, ni namna gani lina uchaguzi huu wa serikali za mitaa, ni namna gani unatabiri kile ambacho kinakuja kutokea mbele ya safari, kwa maana tuna uchaguzi mkuu. Ni namna gani uchaguzi wa serikali za mitaa unaenda kutuonyesha kile ambacho au umetuonyesha kile ambacho kinaenda kutokea 2025?
Okay. Asante. Niseme tu kwa majina yangu naitwa Hamadi Satieri Mbeyalle, katibu wa Chadema mkoa wa Mbeya. Na mimi niungane na Watanzania wote kushukuru hasa wanahabari wote ambao mnafanya kazi nzuri ya kuhabarisha umma, mmefanya kazi nzuri kwenye serikali za mitaa na mnaendelea kufanya hivyo, na hususan chombo hichi ambacho ni Ipinda Online TV kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya leo. Nadhani ni sio mara yangu ya kwanza, ninaingia tena, nimealikwa. Ni jambo jema, nashukuru. Ni vyombo vichache ambavyo vinaweza vikafanya hivyo. Kwa hiyo kwa hilo ni wapongeze. Lakini kwa jambo ambalo umesema tujadiliane hii leo, angalau tubadilishane mawazo na tushare mawazo yetu kwa Watanzania wengine, niseme mimi niko tayari. Ninachoweza kusema kwamba kilichofanyika tarehe 27 ya mwezi huu wa 11 ambacho ilipaswa tuwe tufanye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi kama kiongozi wa Chadema mkoa wa Mbeya na kama katibu, kilichofanyika tarehe 27 sio uchaguzi. Kilichofanyika tarehe 27 ni uchafuzi wa serikali za mitaa. Nina hoja na nina sababu muhimu za kwa nini ninasema haukuwa uchaguzi. Ulikuwa sio uchaguzi kwa sababu haukufuata ile misingi ya kiuchaguzi ya kidemokrasia yenyewe. Palikuwa na uenguaji wa wagombea wetu wengi, zaidi ya watu 400 kwenye mkoa wa Mbeya walienguliwa. Kwa hatua ya kwanza kabisa, wengine wamekuja wamekatwa majina yao. Kwa hatua ya pili tumejaribu kupambana kata rufaa mbalimbali, zingine zilifanikiwa, zingine zikashindikana kwa sababu ambazo sio za msingi, ambazo hazipo hata kwenye kanuni. Lakini hata ukiangalia uandaaji wa kanuni zenyewe za uchaguzi wa serikali za mitaa, ni kanuni ambazo ziliandaliwa na upande mmoja, hazikushirikisha mawazo ya Watanzania, hazikushirikisha mawazo ya wapiga kura, hazikushirikisha wadau wa vyama vya siasa tukiwemo na sisi. Zimeandaliwa, ziko chini ya TAMISEMI, ziko chini ya mwanasiasa. Waziri wa TAMISEMI ni mwanasiasa, ni mbunge wa CCM, ni mkwe wa Samia. Sasa Mchengerwa aliziandaa mwenyewe na ametuletea. Sasa ukituambia zilifuata misingi ile ya kidemokrasia, mimi nitasema hapana.
Kanuni zilizoandaliwa ziliwafikia mikononi mwenu na mkazisoma na kujua hizi kanuni zinataka nini?
Ya, tulizisikia, tulizipokea na tukazipitia.
Pengine ni hatua zipi ambazo mlizifuata baada ya kuona hizi kanuni ni kama haziendi, hazijafuata?
Tuliwatahadharisha Watanzania mapema, tukawaambia kwamba kwa kanuni zilizopo tunapaswa kuongeza nguvu mara mbili, maandalizi yale yaliyokuwepo yaongezwe, kwa sababu zilikuwa zina uminywaji kweli kweli. Mfano, wamekwambia kampeni tufanye siku saba. Siku saba kampeni. Mimi tu kwenye kata ambayo ninakaa, kata moja tu ina vitongoji 48, ina vijiji 10. Kwa hiyo kwa siku unapaswa upitie zaidi ya kijiji kimoja. Na jiografia za maeneo wewe unafahamu. Ni jambo ambalo lisingewezekana. Kwa hiyo waliminya kwa makusudi maalum kwamba yamkini elimu isiwafikie watu wengi, wengi zaidi.
Zile sera za Chadema na sera za vyama vingine zisiwafikie watu wengi zaidi. Kwa hiyo kulikuwa na uminywaji mwingi mwingi kabisa. Niliona kwenye kanuni moja wanasema kutakuwa na tume ya nidhamu ambayo pia mmoja wa wajumbe anatakiwa toke kwenye chama cha siasa. Mimi mpaka nimemaliza kampeni hakuna jimbo lolote ambalo msimamizi alishirikisha vyama vya siasa kwamba vipeleke jina pale. Walipodai wakasema hapana, sio, tutawaambia. Ila muda ndio umeisha.
Tutarudi kwa katibu. Na ndugu yangu, pengine mtazamaji anataka kujua wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Wilson Mfilege Mwasi.
Wewe ulikuwa miongoni mwa mawakala kwenye zoezi la upigaji wa kura. Ni kipi ambacho ulikiona ambacho pengine unafikiri kikirudia tena mwakani, kwa maana uchaguzi mkuu, kinaweza kikawa ni hatari zaidi?
Nilichokiona kwa kifupi kwa tahadhari za uchaguzi wa mwakani, upande wa chama tulikuwa tujipange, 90% vijijini wengi hawajui kusoma. Kwa CCM ile siku ya uchaguzi wanatumia sana hiyo mbinu kwa wale ambao hawajui kusoma kwenda kuwasaishia. Pia CCM walitumia plani hii, mtu anayejua kusoma wanamnunua, akimnunua wanaenda kumsaishia kwamba twende tujiridhishe sisi wenyewe tukusaishie. Kwa hiyo plani walitumia sana upande wa kituo changu.
Ndani ya vituo vya kupigia kura kunakuwa na mawakala. Anayekuja kupiga kura anachukua karatasi ambayo tayari ipo, haijaandikwa popote. Hili ukiniambia kwamba karatasi inakuja ikiwa imewekwa alama ya tiki, hili unafikiri linaingia kweli akilini?
Hapana, nadhani hapo hujanielewa. Ninachozungumzia kwamba CCM wanapokuja kutuzidi ni pale watu wengi 90% wengi hawajui kusoma vijijini.
Waje kusoma.
Sasa wanachokifanya wanahesabu idadi ya watu kwenye kitongoji, kwamba kwenye kitongoji pengine kuna watu 80, lakini zaidi ya watu 80 pengine kwenye kitongoji kuna watu 40 hawajui kufanya nini, kusoma. Sasa hao 40 wanawatembelea usiku, wanawaandaa mapema, wanawaandalia watu wa kwenda kuwasaishia. Wakisha waandaa hao, wanajua tumeshamaliza nini uchaguzi.
Kwa hiyo wanavyokuja kwenye wanakuja wawili wawili,
Kwa wanapokuja kwenye nani sasa, kwenye kituo wanaongozana, anaenda kumsaishia ni mtu wa CCM. Kwa wakala kama umekaa humo ndani, wewe ni wakala wa, mimi nilikuwa wakala wa Chadema kwa mfano. Nilipokaa mle ndani nikaanza kutumia plani, nipo mle ndani nawaambia bwana, huko kinachoendelea huko upepo umebadilika, tumieni nguvu. Wale wa nje ndio wakaanza kutumia nguvu kuwageuza wale, kuwageuza wale.
na inasemekana ukiwa kwenye kituo cha kupigia kura haupaswi kuingia na simu. Wewe hili kwako lilikuwa?
Wote tulikuwa na simu. Wa CCM alikuwa na simu, mimi nilikuwa na simu.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba wale waliokuwa wanakuja wakiwa wameongozana wawili, wakiingia mle ndani, huyu wa nyuma ndo anamsaishia mtu wa mbele.
Anamsishia mtu wa mbele. Bahati nzuri vijijini tunajuana kwamba huyu ni mtu wa CCM, tupo na mjini. Vijijini tunajuana kwamba hii huyu wa CCM, hii ngoma ya CCM.
Mtazamaji, hizi ni changamoto ambazo zilikuwa zinajitokeza kwenye zoezi la upigaji wa kura kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunayazungumza haya ili pengine mwakani kwenye uchaguzi mkuu changamoto ambazo zilijitokeza zisijirudie tena, na kama tunavyoamini kwamba nchi yetu ni ya kidemokrasia, kwa mazingira hayo na mengine ambayo yalitokea na pengine hayajazungumzwa hapa, tunafikiri ni muhimu sana kama serikali pamoja na vyombo vinavyohusika na masuala ya kiuchaguzi kaziangalia hizi changamoto, ni namna gani wananchi wanachagua viongozi ambao wanawataka. Mheshimiwa Katibu, kumekuwa na hali ya sitofahamu, na miongoni mwa maadhimio ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni kutoshirikiana na viongozi ambao walipita, wewe unasema walipita kwa hila. Sasa miongoni mwa maadhimio ni kwamba hakuna kushirikiana na watu hawa, na wakati huo viongozi wa Chadema pia ambao walichaguliwa kwa wakati huo walishinda, wanaenda kufanya vipi kazi ikiwa kuna watu ambao na ninyi mmewakataa?
Asante. Hayo ni maadhimio ambayo yametolewa na chama chetu kupitia kamati kuu, kupitia mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe. Kuna maadhimio takriban 11. Hilo nadhani unasema ni adhimio namba 7. Nimeshasema awali kwenye maeneo mbalimbali kwamba mfano sisi Mbeya tuna zaidi ya vijiji 533.
Tuliweka wagombea zaidi ya 75% kwenye vijiji vyote vya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tulikuwa na wagombea wengi zaidi. Na matarajio yetu na target yetu ilikuwa na tulikuwa tumeshinda zaidi ya 75% ya maeneo ambayo tuliweka wagombea. Sio maeneo yote tungeshinda, lakini zaidi ya 75% tulikuwa na uhakika wa kushinda. Tulikuwa na uhakika wa kushinda ni kwa sababu tulikuwa na hoja maalum. Wananchi wenyewe wanakwambia tuleteeni hawa watu tumechoka nao. Miaka 5 ambayo wenzetu walipita bila kupingwa, imepelekea Watanzania wengi kukosa imani nao. Hakuna maendeleo waliofanya kwenye maeneo yao, hakuna maendeleo waliofanya kwenye mitaa yao, hakuna maendeleo wamefanya kwenye vitongoji vyao. Kwa hiyo ile dhamira ya wananchi, lakini hata tunapoenda kwenye kampeni kuzungumza nao, iwe ni mikutano ya hadhara, iwe ni mtu mmoja mmoja, mwitikio wao ulikuwa ni mkubwa kabisa. Walikuwa wamejiandaa kwenye maeneo hayo. Nini kilitokea? Maeneo mengi ambayo waliona wenzetu wanazidiwa, mengine walipora maboksi. Wakasema tunaenda kuhesabia halmashauri. Wewe kura za mwenyekiti wa kitongoji unapora, hususan pale Ipinda, Mwaya, ili Kyela, Limbele, wamepora maboksi, wameenda kuhesabia halmashauri. Wakala wetu walikuwa wapi wakati wanabeba? Wamebeba maboksi peke yao, wameyaweka kwenye gari, wakala anatembea kwenye pikipiki. Ni nani alikuwa msimamizi wa hayo maboksi? Na wapi kanuni imesema mtaenda kuhesabia halmashauri? Hakuna kitu kama hicho. Nenda Mbarali, asilimia sisi ya wagombea wetu kwenye hiyo 75 ambayo tumeweka, zaidi ya 50% wagombea wetu walienguliwa kutoka kipindi cha awali. Tumepambana nao wakarejeshwa wengine, lakini wengine hawajarejeshwa. Kienda Mbarali, wagombea asilimia kubwa kwa jimbo ambalo liliongoza kuondolewa kwa wagombea wetu ni Mbarali, ikifuatiwa na Mbeya vijijini. Takriban wagombea 117 wa jimbo la Mbeya vijijini waliondolewa, wakiwemo wakata yangu, wakiwemo kwa makusudi, kwa sababu ambazo hazina mashiko na zipo nje ya kanuni. Mtu mwingine anasema typing error. Mimi naitwa Hamadi. Ukikosea ukaweka I ama usiweke I ni kosa. Sasa kosa lilikuwa linatofautiana, wanakwambia huyu si ni watu wawili tofauti, kwa sababu jina lililopo kwenye daftari la mkazi ni tofauti. Wakati kwenye daftari la mkazi aliyekuwa anaandika sio mimi, ni yule mwandikishaji ambaye walimleta wao. Mimi nilikuwa kazi yangu namwambia mimi naitwa Hamadi. Sasa huwezi ukasema Hamadi, yeye atajua unajua mtu ameandika Hamadi kumbe ameweka I wakati mimi siweki I, ama hajaweka I kumbe mimi naweka I. Unakuja wanakwambia ndio tatizo. Lakini ukiangalia lengo la yule mtu aliyekuwa anajaza fomu, alikusudia kuandika Hamadi. Mtu mwingine ameandika anagombea mwenyekiti, badala ya mwenyekiti unasema hapana, wakati lengo na dhamira ya yule mtu, yule mgombea linajulikana kabisa, huyu mtu anataka kugombea nafasi ya nini? Ya mwenyekiti. Kwa hiyo kulikuwa na sababu za hovyo. Wameenda Rungwe hapo wanasema mihuri yenu haina muhuri wa moto. Jambo la ajabu, maana muhuri wenu umekaa mlalo, ulitakiwa uwe wa mviringo. Sasa hii sababu za kijinga kabisa ambazo hata serikali inapaswa ione aibu, kwa sababu tuna underrate nchi yetu, tuna underrate nchi kwenye Umoja wa Mataifa na nchi zingine zinazotuzunguka, kwamba ni dhahiri tunapora. Tunapora uchaguzi, tunapora mfumo mzima. Kwa hiyo ni yale yale ya 2019.
Wakati yangu, hoja yangu ilikuwa hapa kwamba ninyi kamati kuu ya Chadema imesema hawa viongozi waliochaguliwa au hawa viongozi waliopita ninyi hamwatambui, na mnawaambia wananchi wasishirikiane na hawa watu. Na ninyi pia kuna viongozi ambao walichaguliwa kwa maana walishinda, huku mnasema hawa wasishirikiane na hawa, mnasema wananchi wasishirikiane na hawa kwa sababu walipita pasipo utaratibu. Lakini ninyi pia kuna watu wenu walipita.
Ni sahihi.
Swali langu, je, hawa wananchi ambao mnasema huku wasishirikiane na hawa na hawa huku wakisema wasishirikiane na hawa wenu walioshinda, hili litakuwaje?
Kamati kuu kupitia mwenyekiti wetu limeeleza vizuri, na mimi naomba nilirejee, nilisome kwa pamoja na Watanzania wajue ni nini ambacho tulikuwa tumekizungumza hasa kwenye hilo pendekezo namba 7. Namba 7 linasema hivi: kwa kuwa wananchi wanawafahamu viongozi waliotangazwa kwa wizi. Kwa kuwa wananchi wanawafahamu viongozi waliotangazwa kwa wizi bila kushinda, kamati kuu inawahimiza kwamba wananchi wa maeneo hayo wawanyime ushirikiano viongozi wote wa serikali za mitaa Ambao wametangazwa sasa kwa wizi bila kushinda na watendaji wa mitaa hiyo ambao walihusika kutoa huo ushirikiano, walioharamisha uchaguzi huo wa tarehe 27. Imeeleza hakuna mahala imesema wa Chadema. Sisi tunachoimani aliyekuwa amesimamia uchaguzi ni mtu wa CCM. Aliyetangaza uchaguzi mle ndani ni mtu wa CCM.
Hapaswi kuwa na chama cha siasa wakati anasimamia.
Walikuwa na vyama, walikuwa na vyama. Tumeshuhudia wasimamizi wengi ni walimu na ni makada wa Chama cha Mapinduzi.
Kubaliane kwamba mtendaji wa mtaa, mtendaji wa kijiji hapaswi kuwa na chama cha siasa. Anapaswa kuwahudumia.
Ninachokwambia ni makada. Mimi nimeshuhudia mheshimiwa.
Anapaswa tukubaliane hili kwamba kikawaida sasa achana na kwamba walikuwa kikawaida, anapaswa awe hivi. Hapaswi kuwa mwanachama wa chama cha siasa.
Mimi nina ushahidi, niliwahi eleza hapa pale Rungwe kuna mwalimu mmoja aliteuliwa kuwa msimamizi na huku ni katibu mwenezi wa CCM. Sasa ukiniambia huyu hana chama tu inakaje?
Kanuni hazimtaki.
Kanuni hazimtaki, ila wenzetu kwa maslahi yao waliweka.
Kanuni hazimtaki. Nilitaka tuweke sawa.
Ya, kanuni hazimtaki na mimi nakubaliana na wewe, kanuni ziko wazi hazimhitaji, lakini kwa sababu ya maslahi yao wenzetu waliwekana kwa namna hiyo. Kwa hiyo wote waliokuwa mle ndani, 80% ya waliokuwa mle ndani ukitoa wakala wa Chadema, vile vitu vingine vyote vimefanywa na Chama cha Mapinduzi na serikali yao, kwa sababu anayeongoza serikali ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi na wewe hatuna shaka, hata maeneo ambayo sisi tumeshinda tunakwambia tumetangazwa kwa namna gani, palikuwa sio lele mama. Sisi tunasimamia hili, na mimi nawahimiza wananchi wote wa mkoa wangu wa Mbeya na maeneo mengine jirani, ili kukomesha uharamia huu, kukomesha haya mambo ambayo yanafanywa na serikali na Chama cha Mapinduzi na Samia. Hii ni moja ya hatua inapaswa kuchukuliwa, kuto kuwatambua wale viongozi wote waliopita kwa wizi bila kushinda kwa kula, ila wakatangazwa, wasitambulike. Sasa umesema Chadema tuna watu wetu wamepita, kama walipita kwa wizi na wao walitafuta msimamizi ambao ni wa kwao akawatangaza, na wao wasitambulike. Narudia tena, kama kuna kiongozi wa Chadema, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, eti alitangazwa na msimamizi wa uchaguzi, na sisi Chadema hatukuandaa huyo msimamizi wa uchaguzi yeyote, alafu akamtangaza akasema Chadema ameiba kula, kila mwenye akili sawa sawa anapaswa kujua. Sasa ni namna gani, na mimi nimeeleza hata kutoka awali kwamba sio maeneo yote tungeshinda, tulishinda zaidi ya 75%. Hii 15 hata wenzetu wangeshinda.
Kwa tukibaki kwenye hilo azimio ni kwamba hawa ambao walishinda kihalali
Hatuna mashaka nao.
hamna wananchi.
Si wananchi wanajua? Ndio maana tunasema wananchi wanajua. Sasa we kama kwako wamebeba maboksi wamekimbia nalo, hapo wananchi wanajua nini?
Sasa ni kipi ambacho kinapaswa kufanyika? Kwa sababu hawa waliopita umesema wasitambulike na wananchi wasiwape ushirikiano. Kuna mambo ambayo sasa hawa wananchi waende wakapata wapi huduma ambayo, kwa mfano kuna kuandika barua, si barua ya nini, utambulisho na wakafanye wapi?
Waliopita kwa wizi. Huduma za namna hivi. Na wenzetu wa Chama cha Mapinduzi nimeona wanalitumia hili kama uchochoro wa kuhalalisha uharamia. Huu ni ujinga. Niwaambie wananchi wa hayo maeneo, hatusemi huyu mtu aendelee kufanya kazi ofisini. Hatusemi huyu mtu akae ofisini kwa wizi, maana yake mtakuwa mnahalalisha wizi. Huyu mtu hatakiwi kukaa ofisini. Sasa hatakiwi kukaa ofisini ni kugomea mikutano yake. Wewe unapojiita mwenyekiti wa kitongoji, maana yake una watu wa kuongoza. Sasa wewe una watu 200 wote wakisema hawakuhitaji, unakuwa na uhalali gani wa kukaa ofisini? Unakuwa unamuongoza nani?
Juzi ulikuwa Ndato, jimbo la Rungwe, mkoa wa Mbeya.
Ni sahihi.
Ulikuwa Ndato na tulikuwa na mkutano wa kuwashukuru wananchi.
Ya, tulikuwa tunashukuru wananchi.
Miongoni mwa kauli ambazo ulizitamka ni kwamba wale viongozi ambao walishindwa wakati wanagombea wakawahudumia wananchi kama mbadala wa wale waliopita.
Ndio. Ndio.
Hii kauli pengine ilikuwa na maana hiyo.
Hii kauli inaongezea haya ambayo nimeyazungumza kwamba tusiwatambue. Sasa kama hatutowatambua, mfano maeneo mengine kwenye hapa Ikumbi tu, kiongozi wetu amepata kula 107, wa CCM amepata 32. Wamemtangaza wa CCM kuwa ndio mshindi, kwa sababu kuongoza kwa kula hakukufanyi wewe kutangazwa. Mwenye mamlaka na mandate aliyopewa na TAMISEMI, ndio maana tulikuwa tunapinga, ni msimamizi msaidizi, aidha yupo pale.
Ndo anaruhusiwa kwamba kwa mamlaka niliyopata namtangaza huyu kuwa mwenyekiti wa eneo hili bila kujalisha kura. Ndio kilichofanyika Ikumbi hapa, mtu wetu wamebandika hata kubandika, ila hawakutangaza. Kura zinaonyesha Chadema anaongoza, ila hawakutangaza kwamba mwenyekiti wa kitongoji ni yupi, pamoja na kwamba wakati kihalisia ni kwamba aliyeongoza kura ndo afanyeje, atangazwe. Wameenda asubuhi, wamebadilisha, wamesema tulikosea.
Mheshimiwa Katibu, tutarudi kwako. Na pengine ndugu yangu, wewe ulikuwa ni wakala kwenye eneo lako, matokeo yalikuwaje kwenye eneo lako ambalo wewe ulikuwa ni wakala?
Matokeo tulitangaza kibabe kwa ujumla.
Mlitangazwa, ukisema mlitangazwa kibabe unamaanisha nini?
Yale matokeo wanataka wageuze, wampe mtu wa CCM kwamba ndio ameshinda.
Na wakati huo kura zilikuwa zinaonyesha ninyi mmeshashinda.
Zilikuwa zinaonyesha kwamba mimi nimeshinda kwa kura mbili.
Tofauti yake ilikuwa ni kura mbili.
Ni kura mbili, CCM alipata 40, mimi 42.
Sasa na pengine mwamko wa wananchi kwenye eneo lako, kwa sababu 42 na 40, tafsiri yake ni kwamba ushindani ulikuwa mkubwa sana hapa katikati, na mpaka inapelekea huyu mtu mwingine, yani kwa maana ya kwamba wewe unatangazwa kwenye eneo lako, ilikuwa sio kazi ndogo.
Ndio maana nimetoa tathmini mapema kwamba uchaguzi wa mwakani tutakuwa tujipange sawa sawa. Shida inakuja ni hapa ambao nimekuambia 90% wengi hawajui kusoma. Hata wale ambao wanajua kusoma wanajichanganya. Ukienda na hela ukimpa 5,000 10,000 na atajifanya hajui kusoma.
Unafikiri nini kinatakiwa kufanyika pengine kwa maeneo ya kijijini? Kama ulivyosema elimu hamna, ni kipi ambacho kinapaswa kufanyika hususan kwenye maeneo ya vijijini?
Kijijini nitoe mwito kwa viongozi wangu wa jimbo, wawe ni wepesi kuwatembelea wananchi na kuwapa elimu. Na vijijini tuna kasumba moja, akija mtu mgeni tunamwamini sana afu tunamsikiliza.
Lakini rushwa inakataliwa,
Issue kinachotusumbua viongozi wa jimbo wakumbuke kutembelea makata.
kwa maana viongozi wa jimbo, kwa maana
Wakikaa kimya, wakikaa kwa mfano kama mimi kule ambako nimesimamia, sikuona kiongozi wa jimbo yote yule aliyefika pale. Amekuja mara mbili, ni katibu wa mkoa, na amekuja mara mbili, ametia nguvu. Tunafunga kampeni na uwepo, ametia nguvu. Niseme kwa ujumla, namshukuru sana katibu wa mkoa, ndo amenijenga mpaka nimefikia hapa. Ujasiri ndio onyesha mpaka kunjana na diwani, kuonyeshana ubabe na diwani ni katibu wa mkoa. Nilikuwa serious. Hajawahi kutokea, ni mara ya kwanza kuja kwenye kituo vijijini mpaka polisi walifika naye. Hapa tupo tunagombana, nataka nitangaze. Huku tayari wameshanyang'anya vitongoji vyote.
umebaki nacho kimoja tu ambacho nacho nataka wakichukue.
Ni kimoja tu. Niliamua kutumia nguvu, vile vitongoji jirani wote wakaja wakusanyika pale.
Hili la diwani likoje?
Alafu na diwani.
Hili la diwani likoje?
Sasa diwani aliingilia majukumu ambayo sio ya kwake. Ndio ilikuwa ngumu hapo.
Tutarudi kwako. Mheshimiwa Katibu,
Naam.
mkoa wa Mbeya kwa maana ya kichama ni mkoa ambao umeongoza kwa kufanya vizuri taifa, pamoja na kwamba umekutana na changamoto nyingi sana kwenye zoezi hili la uchaguzi mpaka mnatangazwa, na pengine mtazamaji angependa kujua
Sina taarifa sahihi kusema tumeongoza, na mimi hili neno kuongoza nisingelipenda sana kulitumia kwa sababu wanapotuambia tumeongoza tuna vijiji 13, mkoa wenye zaidi ya vijiji 533
tafsiri yake ni kwamba kuna maeneo mengine hajapata hata hivyo vijiji, ndio maana ya kuongoza,
kabisa kabisa. Sasa no kuongoza, hakuna kuongoza kwa namna hiyo. Tulitarajia tupate zaidi ya 75%. Hivyo vijiji 13 ni vya kata moja, ni vya kata moja, kata moja aiza mbili
lakini si ndivyo mlivyopewa kwamba umeongoza
kwa nguvu. Umemsikia aliyekuwa wakala hapa, tumetumia nguvu kubwa. Mimi kwenye eneo langu lenye ambalo tumeshinda vitongoji 12 na vijiji viwili, haikuwa lele mama. Uchaguzi
eneo hili.
ni jimbo la Mbeya vijijini, kata ya Ilembo, kijiji cha Ilembo chenyewe. Ile kata tumeshinda vitongoji 12 na vijiji viwili. Na kwa takwimu, kwa taarifa ninazozipata, yamkini ndio kata inashikilia rekodi kubwa ikifuatiwa na kata zingine, kwa sababu maeneo mengi wameingua. Kuna jimbo kabisa wameingua linasoma sifuri.
Yapo hususan Mbeya mjini hapa. Hapa Mbeya mjini wameibadilisha Chauma ndio imeshinda. Hata kwa akili tu ya kawaida.
Ndio chama mbadala
Chama mbadala. Sasa hii na yenyewe inahitaji akili kwamba wenzetu walipona uchaguzi. Haihitaji akili nyingi. Hii ni mambo. Kwa hiyo tulitumia uchaguzi tu wenye ambao una vitongoji 6 unapelekea kutangaza mpaka usiku wa saa 8. Ni nini tumefika hapa? Tumefika hapa ni kwa sababu wenzetu walitaka kugeuza matokeo. Hawakutaka kwenye uhalisia. Sisi tuliwadhibiti kila maeneo. Ilembo pale vijijini kabisa wametuletea polisi.
Tunataka kujua siri ya mafanikio. Sasa mpaka nyinyi mnatangaza
Hakuna siri ya mafanikio zaidi ya kupambana nao hawa watu. Kwenye njia tukisema tuachie prosesi za kawaida za uchaguzi wa uhuru na haki, hatutakuja kupata. Na ndio maana msimamo wa chama tumesema bila tume huru, bila katiba mpya, bila kufumuliwa hizi sheria na kanuni za uchaguzi, hatutoruhusu tena kwenda kushiriki uchaguzi uchafuzi kama huu ambao ni wa kijinga.
Yamekuwa ni maneno ambayo yamekuwa yakitamkwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kila inapofika uchaguzi. Haya maneno yamekuwa yakitolewa kila siku, matamko kwamba no uchaguzi, no katiba mpya, no uchaguzi. Hii 2024 yenyewe maneno haya yalitolewa kwamba hatutashiriki uchaguzi kwa sababu hakuna tume huru ya uchaguzi. Hakuna. Hii kauli tena imejirudia.
Utawala ule na utawala ule ni tawala mbili tofauti. Alikuwepo Magufuli ambaye alipola, lakini tunakumbuka chama chetu kilienda kwenye baadhi ya maliziano na baadhi ya maliziano yalizaa matunda na baadhi ya sheria ndogo ndogo zilifumuliwa. Ndio maana unaona kuna tu sheria tudogo tulifumuliwa, pamoja na kwamba tulikuwa hatukizi matakwa ya uchaguzi ili uwe wa uhuru na haki. Sasa sio kwamba hatuna maana, na maandiko pia yanasema kile kimtokacho mtu kinywani mwake ndicho kilichoujaza moyo wake. Hayo ni kwa mujibu wa maandiko. Sasa wasiseme kwamba haya maneno tumekuwa tukiyarudia. Maana yake wanataka kuambia Watanzania, wanataka kuiambia jamii kwamba ijiandae kupambana na CCM kwa namna nyingine ambayo itatokea. Mathalani Umalila. Tumetangazwa, mimi nimeumizwa mkono. Ndio tunatangazwa uchaguzi. Maana yake unataka tuandae jamii, tuandae watu kwenda kupambana zaidi kuliko kuachia demokrasia ifanye nini? Ifanye kazi yake. Sasa huku ni kuumizana.
Sasa inaonekana demokrasia imeshindwa.
Ndio maana tunasema ili tusiumizane, ili ujinga usifanyike, hatutoshiriki uchaguzi. Hatutokwenda kushiriki uchaguzi pasipo haya mambo kurekebishwa. Na watu wengi nimeona wanasema tunashiriki mara kadhaa mwaka huu, na kamati kuu imesema sio kwamba hatuendi kushiriki, kwamba hatutoshiriki. Sisi wakirekebisha haya tunashiriki. Wasiporekebisha haya tumesema usifanyike kabisa.
Yaani tafsiri yake ni kwamba uchaguzi hautafanyika.
Wa CCM hawatachagua, wa Chadema hawatachagua. Hakuna mwananchi ataenda kuipigia kura, kupiga kura pale. Sasa ni namna gani tutafanya watu wasiende kupiga kura? Wasubiri na wapuuze hizi sauti za Watanzania. Wasubiri na wapuuze hizi sauti za nini? Za Watanzania. Sisi hatuko tayari kuingiza watu wetu hasara kila wakati.
Hizo sauti zimepuuzwa mara nyingi.
Ndio maana nimesema kimtokacho mtu ndio kilichomjaza moyo wake. Wasubiri wakati ufike. Kwani haya machache walitangazwaje? Wewe mwenyewe umesema kwa sababu kusudio lao ilikuwa wapite kama walivyopita 2019, kisitangazwe hata kijiji kimoja, kisitangazwe hata kitongoji kimoja, lakini Mwanza wametangazwa, maeneo mbalimbali wametangazwa. Maana yake wameambiwa Watanzania kwamba ili utangazwe unahitaji utumie njia zingine, aidha nguvu na nguvu ya umma. Na siri pekee wa Tanzania, hata tukibadilisha wakifanya nguvu ya umma ndio iwe mstari wa mbele, kila mmoja akalinde kura yake. Atalindaje kura yake? Namna ya kulinda mwizi tunatofautiana kulingana na mazingira. Kuna wengine wanalinda kura wakiwa na minati, wengine wanalinda mwizi wakiwa wameshika hichi. Kila mmoja anapaswa akalinde kura yake. Ndio tunapaswa tuambie Watanzania na jamii kwamba tunapaswa tubadili namna ya kwenda kulinda kura zetu.
Takwimu zinaonyesha watu wanaojiandikisha ni wengi kuliko watu wanaopiga kura. Huioni kama jamii imekata tamaa pamoja na kwamba inahitajika nguvu ya umma?
Na hii ndio aibu tunayoisemea. Na hii ndio aibu tunasema watu wasitambulike. Mathalan pale Makongos, kuna kitongoji cha mji mdogo kinaitwa Ikumi. Waliandikishwa plaza watu 2890. Kwa mujibu ya taarifa zilizopo pale. Walioenda kupiga kura 600. Huyu mtu ana mandate ya kuongoza watu
Sasa kutoka 2890 wanaenda kupiga kura ni 600.
600. Huyu mtu ana mandate ya kwenda kuongoza watu.
Ndio maana nimerudi nimesema Sasa tafsiri yake ni kwamba hawa ambao hawakuenda kupiga kura sisi hatuwezi tukajua, na mimi na wewe hatujui ni kwa nini hawakuenda kupiga kura.
Walienda kwa sababu hata wakishinda hawa waliosalia, wenzetu wanatangaza hawa kwa nguvu, wanapora maboksi, wanapeleka halmashauri.
Na ndio
Sasa huyo mtu ana muda gani wa kupoteza muda?
maana nimerudi kwamba huoni kama jamii imekata tamaa.
Jamii imekata tamaa, na ndio maana tumesema tutagomea mpaka michakato sahihi ipatikane ili hawa watu warudi. Wanahitaji kusikia uchaguzi utakuwa wa huru ambao sio kanuni zitakazotungwa na mawaziri wa Chama cha Mapinduzi. Wanataka kusikia tuna tume huru. Tume huru kweli kweli, sio hii ambayo ni ya bla bla, ambayo wanaiita tu kwa jina la tume huru, lakini uhalali wake haupo. Kwa hiyo ili jamii hamasike, mtu ili wewe uhamasike, uwe na mandate, uwe na amani kwamba kula yako unapokwenda kupiga itakuwa salama. Kama mataifa wenzetu wanavyofanya. Uwe una hakika ya kwamba kula yako iko salama. Unaweza ukapiga kula yako leo na thamani yake isionekane. Sasa una haja gani ya kwenda kupiga kura? Ndio maana hao watu wanarudi nyuma. Lakini hii ni fedheha kwa taifa. Ni aibu kwa taifa ambalo tunasema tunapiga hatua, lakini asilimia zaidi ya 70 hawajajitokeza kupiga kura.
Watu wa CCM, tutarudi kwako.
Asante sana.
Watu wa CCM wanasema kijijini ndio sehemu pekee ambayo wao wamewekeza huko. Na wewe umekiri hapa kwamba CCM wanatumia sana maeneo ya vijijini, wanagawa fedha. Kama nimekunukuu sawa sawa, si ndio?
Hapo sawa kweli.
Na unafikiri ni kipi ambacho kinaweza kikafanyika? Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinaturudisha nyuma ni rushwa kwenye hizi chaguzi. Haijalishi ni chaguzi za ndani ya vyama vya siasa, haijalishi ni chaguzi za nje kwa maana ya chaguzi za serikali. Ili jamii iondokane na hii dhana ya rushwa, nini kinapaswa kufanyika?
Asante. Kinachopaswa kufanyika hapa, CCM wanatumia ile faida, kwa sababu wakienda vijijini wakiwaambia Chadema inaleta vita, wamama wanakiri hivyo. Kuna baadhi ya vijana wanakiri hivyo kwamba kweli tukichagua Chadema tutaleta nini? Tutaleta vita. Ndio changamoto inatokea hapo sasa, na wanakubali kwamba kwa sababu tuchukue hii 5,000 bora niteseke miaka 5, lakini nichukue 5,000 isije nikaleta nini vita.
Na wanakubali kupokea fedha ili.
Lakini kinachopaswa kufanyika hapa ni kuendelea kuwapa vijana elimu na wamama elimu, ila nani wajue kwamba siasa sawa ni vita, sikatai, ila tukubali kwamba huu mfumo wa vyama vingi ulishaletwa na Nyerere.
Asante sana. Mimi ni kushukuru na nikushukuru pia katibu, nikutakia kila la heri na nikushukuru mtazamaji ambaye ulikuwa nasi tangu tunaanza kipindi hiki mpaka tunamaliza.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Nikutakia kazi njema na uwe na wakati mwema.
Amen. Asante sana.